Na haya mafunzo ya Bwana Mtume aliyatoa kwa matendo, kwamba Muislamu akikumbana na kafiri njiani, basi anasema fattaruhu ila adyaqi tariq, mlazimishe aingie yeye kwenye vitotoro, sio wewe waona jikafiri laja baskeli waitia porini, wampisha yeye apite. Mnyonge. Kwa nini ukiona mtu basi kavaa jiheti na tai na nini, basi tayari watetemeka, huyu waingia? Ni unyonge huu. Muislamu hafai kuwa ni mnyonge, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshampa izi, walillahi lizzatu walirasulihi walilmuminin. Hakutajwa hapa mtu mwingine yoyote. Ndio pale tunapokumbushia kila kukitajwa utukufu, Mwenyezi Mungu ataja neno waumini, wala tahinu wala tahzanu wa antumul alauna in kuntum mu'minin. Kwa hiyo gogoro linaonekana Waislamu hapa asili ya kuwa wanyonge kwa sababu ni dhaifu wa imani. Sasa tatizo letu sasa ni kutafuta machimbuko ya imani ili tuweze kuzidisha imani zetu. Chimbuko la kwanza tumesema ni Qur'ani. Mwenye kuisoma Qur'ani kwa mazingatio itampelekea kuifuata ile Qur'ani. Kuifuata ile Qur'ani kutamfanya imani yake izidi. Bali kule kuisoma Qur'ani kwa mazingatio, Mwenyezi Mungu kama tulivyoona, imani yake itazidi. Kama umechagua kwamba hiki ni kitabu chako, ni mwongozo kweli kilichonadhimisha maisha yako ya kila siku. Kama hukuchagua, basi utabakia wewe kufuata miongozo ya kishetani ya binadamu siku zote, utadhoofika imani yako mpaka iwe sifuri. Mara huyo umedondoka, umeingia katika kundi la upotovu, kundi la kufuru na makafiri. Wako vijana hapa nasikia wametoka katika imani, wengine wametoka nchi huwezi kutasawar. Unaambiwa nchi kama Somalia 100% ni Waislamu, tena wote watu wa madhehebu ya Kishafi ya kwetu Afrika Mashariki kule. Naambiwa kuna vijana tayari wamertadi, wamekuwa majoni, sijui William nani. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa mbali na Qur'an. Ndio hii hatari ambayo walihadharisha mitume, hasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna makemeo makali ya kuishi majinchi kama haya. Mtume sema mimi niko mbali, ana bariun min kulli muslim yaishu baina dhahrei mushrikin, niko mbali na kila muislamu anayeishi na makafiri. Ni makemeo ya hatari, kwamba si jambo likaonekana ni hayini tu, basi mimi nitafute ukimbizi nijiite Msomali nije, kisa nimekuja kutafuta maisha hapa basi. Hapana, ni baadhi ya majambo yaliyoruhusiwa mtu yanayomfanya aruhusiwe kuishi manchi kama haya. Kubwa kabisa ni ad-da'watu ila Allahi subhanahu wa ta'ala, aje kwa ajili ya kulingania, mojawapo hivi kuwalingania makafiri, kuwaita katika Uislamu. Sasa jiulize, unalo hilo? Hata wanao wawalingania? Wachilia mbali makafiri, nyumba yako uliokuja nayo umeiweka katika taa ya Mwenyezi Mungu? Tuchukulie mfano, nyumba yako mkeo anatembea na hijabu kama alivyoagiza Allah alipomwambia mtume wake, qul ya ayuha nabii, qul ya ayuha nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Aambiwa Mtume Muhammad aanze nyumbani, ewe nabii, waambie wakezo, waambie mabinti zako, waambie wanawake wa Kiislamu wateremshe uzuri shungi zao, wafanye hijabu. Maagizo yanaanza nyumbani. Je, wewe uliokuja kuishi nchi hii ya Mayahudi na Manasara, makafiri, ambaye imezungukwa na mila za kishenzi, unalo hilo la kulingania? Je, umeshahadharisha wanao na mkeo? Kwa sababu kitu cha kwanza kabla ya kufikishia jirani na wengineo, Mtume ambiwa waandhir ashirataka alaqrabina, waonye jamaa zako wa karibu. Sasa wewe ndugu yangu, naambia umekuja hapa mpaka leo mkeo enda kichwa wazi.
Sababu ya kukaa unayo. Ndio wanachuoni wanasema ikifikia hali namna hiyo, basi utafute nchi yoyote ya Kiislamu. Kama huko ulikozaliwa huwezi kukaa kutokana na dhiki za namna fulani, basi nchi iliyokuwa na afueni katika masia. Kwa maana nyingine kwamba kuhama katika nchi hiyo ambayo inakufanya unashindwa kutekeleza dini yako, basi ni wajibu, na usipofanya basi ni dhalimi anfusikum, mtakuwa mmedhulumu nafsi zenu. Mwenyezi Mungu asema watu hao maawahu jahannama wasaat masira, makazi yao yatakuwa motoni. Kwa nini? Wamezidhulumu nafsi zao, wamedhulumu watoto wao, wamedhulumu jamii yao. Kwa hiyo ndugu zangu, hii Qur'ani ndiyo chimbuko la kuyajua haya. Huwezi kujua kwamba dini hii ndiyo iliyopewa ushindi kama hukusoma Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun. Yeye ndiye aliyemtuma mjumbe wake na dini ya haki. Yeye ndiye aliyemtuma mjumbe wake Muhammad na dini ya haki ili ipate kushinda dini zote. Liyudhhirahu ala dini kullihi, dini zote zishindwe na dini ya Uislamu, hata kama watachukia makafiri. Ndio lengo la kutumwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kweli amefikisha amana, risala kaifikisha, na kweli kipindi chake dini zote kazishinda, na waliokuja baada yake wameshinda dini zote. Uislamu katika kipindi cha miaka 80, bendera ya la ilaha illallah imefika kwa wakati huo bara Hindi tayari, zama za makhalifa waongofu, tayari Uislamu umefika Afrika ya Kusini, ya Kaskazini, tayari umeshaingia kusini. Watu wa tarehe wanasema mpaka Lamu ulikuwa mbele ya zama za masahaba, tayari Uislamu umefika Lamu. Karne moja tu baada ya kuondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu, wanahistoria wote Waislamu na Waislamu wanasema Uislamu ulikuwa ushafika Kilwa, kusini ya Tanzania. Na alhamdulillah nimebahatika kuona msikiti ambao uko na athari mpaka leo umeanzishwa ni miaka 200 tu baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka leo. Mpaka leo. Leo ni karibu karne ya 15, 1100, mpaka leo magofu ya msikiti huo wa Ijumaa upo mpaka leo, kuonyesha hawa rijali wamefikisha salamu, wamefikisha amana, walikuwa waumini wa kweli, walielewa maana ya risala, walijua nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walielewa aya wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, waliifahamu kwamba huyu kaja kwa ajili ni rehma kwa ulimwengu wote. Kwa hiyo ilikuwa lazima wafikishe Uislamu kila kona ya ulimwengu kadiri ya uwezo wao, na alhamdulillah jazakumullahu khaira, wamefikisha. Leo sisi hatukufikiwa na Uislamu kama na juhudi zilizofanywa na mabwana wakubwa hapa. Kwa hiyo hii ni amalu mustamir, ni tendo lenye kuendelea, linatakiwa linukuliwe na vizazi na vizazi mpaka dini zote zishindwe na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo iko wapi dini ya Waislamu ndugu zangu? Ndiyo dini inaonekana nyonge. Tusiende mbali ndugu zetu mnaotoka Tanzania. Nimetoka Unguja juzi, makanisa yanaposhamiri kama vile uyoga, hutolewa watu kutoka bara wakaja swali Jumapili, alafu hao warudi, ili mradi nchi isihesabiwe kwamba ni ya Waislamu tena. Kuna jikanisa lile la kongwe la zamani ambalo limejengwa si chini ya miaka 150. Maal asafi, mfalme wa Zanzibar kama ilivyokuja kwenye historia, ndiye aliyeruhusu kanisa la kwanza Afrika Mashariki kujengwa Zanzibari, nchi ya Waislamu, na ndiye yeye aliyempa kibali Dr. Kraft na Redman kwenda Bagamoyo kujenga kanisa jingine na kueneza, mwenyewe ameita dini ya Mungu, na kuwataka machifu wa bara wawapokee kwa mikono miwili. Wapokeeni hawa ni watu wa Mungu, wanataka kueneza dini ya Mungu. Juzi Pengo anatoa salamu za pongezi kwa mfalme huyo, asema kama si ukarimu wa mfalme kanisa lisingefika hapa lilipofika.
Kwa kupitia Waislamu, hatuwezi kusema Uislamu, ndiyo kanisa limefika hapa lilipo Tanzania. Leo Waislamu wanaonekana madhalili, pamoja na kwamba Uislamu umeingia Tanzania karne 12 zilizopita. Wanaonekana wanyonge leo, kutamka itikadi yao ni kosa. Imefikia hivi leo, ndugu zangu Waislamu, wametufikisha hapa. Lakini mimi ninasema na kukariri, sababu si kafiri. Kwa nini? Kwa sababu kafiri katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ametuhadharisha naye siku nyingi, anasema wataendelea kuwapigeni vita hawa, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, wataendelea kuwapiga vita hawa mpaka wawatoe katika dini yenu wakiweza. Nyinyi mwaona mkija hapa mnataka status za ukimbizi, wale waliokuja mwanzo mambo mepesi, mpaka leo mepesi, si mwaliko wengine DSS, sijui wengine wananiambia mume wa pili huyu, ila siku ya weekend mtu anakwenda kulipwa huko, mambo mepesi, mwapewa mahospitali bure. Mwaona Waingereza wengine washawatia peponi, umesikia mtu unaona vijisenti hivi vipaundi ngapi watu wanapopewa. Lakini je, ni nyinyi ndio wanaokusudia? Nyinyi miji zenu itakufa kesho. Kizazi hicho hapo ndio wanachokitaka, na ndiyo tabia ya makafiri. Waislamu walidhalilishwa kwa long plans, plani za muda mrefu, khutba ambazo ni baidatul mada, si masala ya papo papo. Ni watu wanakaa wanapanga strategies, wanasema tufike vipi, namna gani tuwamalize Waislamu. Hali iliyoko Tanzania sasa ni mipango iliyoundwa karibu miaka 100.